Ngaya.
Hivi kwa nini unapenda kunielewa? Nilishakwambia sitaki unishike mwili wangu bila ruksa yangu. Sina shida ya kuthamini upendo wako wala upendo wangu kwako. Sina shida ya kupendwa na wewe. Si umenielewa? Alafu sikia nikwambie. Kuanzia leo na siku zinazoendelea, sitaki unisumbue. Hilo la kwanza, na la pili, naomba nikupe ile jibu lile la mwisho. Sikupendi, sikutaki. Sijui umenielewa?
Kulikoni tena kijana wangu?
Hamna kitu baba. Hamna kitu.
Usinifiche, niambie, mimi ni baba yako. Inavyoonekana una tatizo sana moyoni mwako. Hebu futa machozi uniambie.
Kweli baba. Kuna binti mmoja nampenda sana lakini yeye hanipendi.
Pole sana kijana wangu. Wacha nikwambie swala moja la msingi katika maisha yako yote. Ukimpenda mtu asiyokupenda, achana naye.
Lakini mimi ndiye ninaoumia baba.
Hebu nionyeshe kwenye mwili wako wapi wenye matatizo.
Sipaoni baba.
Basi funga nafsi yako na uombe dua kila siku kwa Mwenyezi Mungu, umpate mtu unayempenda na yeye anakupenda kwa dhati. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Bibi. Karibuni marafiki zangu.
Asante.
Sasa nilikuwa nawafikiria sasa hivi.
Umemwona huyo alivyo eh?
Kweli. Unaona leo mmechelewa kuja.
Si unajua tena.
Karibuni marafiki zangu.
Asante.
Mbona sielewi? Naona mna furaha sana leo.
Ni kweli shoga yangu. Tuna furaha Tena isiyo ya kifani.
Unamaanisha nini kwa hiyo?
Shoga, ukiona kijana anahitaji kuja hadi kwenu, jua ana thamani kubwa sana kwako.
Tena shoga, una bahati na usilalie mlango wazi. Unapendwa na yupo tayari aje hadi kwenu.
Wasielewi.
Anachokisema huyu ndo anamaanisha hivyo hivyo. Yaani anakupenda, yaani ikiwezekana hata leo alete posa.
Posa.
Na isiyo bahati ningeipata mie. Sijui ingekuwaje kwa kweli. Wala nisingeichelewa.
Kweli?
We posa kitu cha mchezo? Bibi huyo.
Wajukuu zangu, karibuni.
Asante.
Nimepata mshtuko. Semeni basi nani huyo? Nimesikia mtu anataka kuja kuleta posa na aje.
Hamna kitu bibi, njoo kae basi.
Atakuja tu bibi.
Mwali wangu nasubiri posa kwa mwali wangu. Leteni posa hiyo mjukuu wangu apate mtu.
Bibi, mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Eti bibi, kila siku watu wanakuja hapa lakini hatumuoni mume wetu. Kwani yuko wapi?
Hata mimi bibi siwajua watoto wako zaidi ya mjukuu wako Ngaya tu.
Kwa nini nyie watoto leo? Kwa nini mmeniuliza hivyo leo?
Bibi, sisi tumekuuliza kwa sababu hatujamuona.
Wajukuu zangu. Na mimi nilikuwa kijana, wasichana kama nyinyi mnavyosema nyinyi watoto wa siku hizi. Na mimi nilikuwa msichana kama nyinyi mlivyokuwa wasichana.